Uko ndani ya mduara jioni ya leo, tunazungumza na mwakilishi wa kike kutoka kaunti ya Kirinyaga ambaye amewekwa nambari ya kwanza kuongoza baadhi ya wabunge wakilishi wanawake kutoka kaunti zote 47. Yeye ndiye anaonekana fanya na anapiga kazi zaidi. Babu Owino akiongoza upande wa wabunge, maseneta anayeongoza ni Murango kutoka kaunti hiyo hiyo ya Kirinyaga. Kirinyaga wanasema wanachapa kazi kweli kweli, wabunge vijana ambao wanafanya kazi kuntu. Sasa mtazamaji, nikueleze kuna mengi ambayo wabunge hawa wanafanya kule bungeni, ambalo ni la hivi majuzi zaidi ni kuhusu mswada wa fedha mwaka 2026. Sasa Njeri Maina, ulipiga ndio au ulipiga la kwenye mswada wa fedha ambao umepigiwa kura juzi?
Nilipiga la kwenye huo mswada,
Kwa nini ulipiga la?
manake kulikuwa na vipengele ambavyo nilihisi kama mtetezi wa wananchi wa Kenya na kama kiongozi mchanga ya kwamba singeweza kupitisha. Kulikuwa na amendments ambazo zililetwa kwenye, wajua ile tukifanya third ama committee stage, kuna vipengele ambavyo vinaletwa wakati ambapo tunaendelea. Kwa hivyo kulikuwa na vipengele walileta kuhusu shipping ama kuhusu labda sijui nitahitaji kwa Kiswahili importation of goods kwenye nchi ya Kenya ambavyo nilihisi zitakandamiza kiuchumi yule mtu ambaye labda analeta ama ana import goods kwenye ile njia tunasema inaitwa consolidation, na Wakenya wengi wanafanya consolidation manake hawana financial capacity ya kufanya ile tunaita FCL ama ile full container load.
Sema tu na kimombo. Njeri, alizungumza rais siku mbili kabla ya kutia saini mswada huo. Rais akasema wale ambao mlipiga la ni kana kwamba nyinyi ni wasaliti wa nchi. Rais utamwambiaje akisema nyinyi ni wasaliti, hamtaki maendeleo na taifa liendelee?
Nadhani tumemzoea rais kwa kusema mambo ambayo Wakenya wanashangaa, wajua, na pia tu ana uzoefu pia wa kusema mambo ambayo sio ya ukweli. Kwa hivyo labda sidhani hata kuna Mkenya ambaye alidhani ya kwamba rais ni mtu ambaye labda alikuwa akisema ukweli kwa maneno ambayo alikuwa akisema, lakini lazima aseme, manake ndiye rais wa taifa, wajua, alitaka wabunge wamuunge mkono. Kwa hivyo lazima angesema ya kwamba sisi ni wasaliti, manake hakuwa na chingine cha kusema.
Mtazamaji, na kufahamisha tu, unaweza piga simu, zungumza nasi na uliza maswali yako, mwakilishi wa kike kutoka kaunti ya Kirinyaga. Hata na hiyo ripoti ya Infotrack pia unaweza izungumzia mtazamaji wetu. Kuna wale ambao Njeri, ambao hawakupiga kura, wabunge hawakuwa bungeni, hawajaonekana kwa muda, ni wenzako kwenye bunge la kitaifa. Hawa wabunge wa Kenya wameanza kusema ni wasaliti sababu hawana mbele, hawana nyuma. Wewe utasemaje?
Nadhani mwanzo ni vizuri pia Wakenya wakumbuke ya kwamba waliopigia kura wabunge ambao wana wa represent pale kwenye bunge. Kwa hivyo tuseme ya kwamba kwenye uongozi wa kitaifa kuna maswala ambayo pia Wakenya wanafaa waangalie, wajue ya kwamba wakipiga kura mwaka wa 2027 wasije wanapigia mtu kura manake amewapa 200, 300, 400. Manake utakuta kuna wabunge zaidi ya 186. Kwa ukweli ni kwamba wabunge ambao walikuwa kwenye bunge hiyo siku ambao walipiga la na ndio walikuwa wachache zaidi ya wabunge ambao hawakufika kwenye bunge hiyo siku. Kwa hivyo pia Wakenya waangalie haya maneno, watizame, wajue viongozi wao ambao wanapigia kura, wanapigia debe, wale ambao wameweza kuhitimu kwenda shule wajitose kwenye uwanja pia. Maanake hatuwezi kusema ni tatizo tu la viongozi, ni tatizo pia la Wakenya, maanake wenyewe wamewapigia kura wabunge kama hao.
Ila kuna wale ambao sasa tukirejea kwenye mrengo wenu wa upinzani wanasema kazi yenu ni kupinga bila hata wakati mwingine kuwasikiza Wakenya au kuona kile ambacho kinaweza wasaidia Wakenya. Wengi wakisema wale ambao walipiga la, baadhi ya wafuasi wa serikali ya sasa wanasema nyinyi kazi yenu ni kupinga tu bila hata kuwajali Wakenya ambao watasaidiwa na mswada huo.
Nadhani watasema hivyo, na nimesema ya kwamba watu ama wanasiasa wana uzoefu wa kusema tu ili waseme. Kwa hivyo wanasema tu manake lazima wangesema kitu, lakini mimi nimekueleza kama mbunge wa Kirinyaga County niliweza pia kukutana na watu ambao wanafanya biashara ya shipping. Manake mimi nikiwa kwenye University of Nairobi nilikuwa nikifanya biashara ndogo ndogo, kwa hivyo najua matatizo ambayo itawakumba watu ambao wanafanya importation, na niseme ya kwamba tunaangalia vile ambavyo tutaenda kotini kuhakikisha ya kwamba hiyo section ya finance bill imekuwa declared unconstitutional. Maanake hatuwezi kukubali watu ambao wanaanzia biashara zao, watu ambao hawawezi wajua. Frederick, sijui kama watu wengi wanaelewa kukua ume import full container load inamaanisha vipi, yaani fedha ambazo unahitaji kuleta a full container load. Kwa hivyo watu wengi, wananchi wengi wa Kenya wanafanya consolidation. Tunajua kwamba pale River Road, Nyamakima, Gikomba, biashara yoyote ambayo inahitaji Mkenya yeyote kuenda nje ya nchi kuleta mali nje ya nchi. Na tujue pia, tukumbuke serikali yenyewe imewapa watu ambao wametoka nje ya nchi. Tumeona Wachina wakiingia kufanya biashara ambazo zimefanywa na Wakenya. Kwa hivyo tujue pia hawawezi kucompete na hizo prices kama Wakenya. Wana lazima watozwe zile certificates ambazo finance bill ya 2026 inaitisha, na pia walipe zaidi ili kuleta importation ya hizo goods hapa Kenya. Hawezi kucompete fairly kwenye market na watu ambao chini.
Shikilia, shikilia hapo sababu Lazarus kutoka Molo anataka kuzungumza nasi. Sasa Lazarus, swali lako ni lipi kwa mheshimiwa, au unataka kusema nini kuhusu swala hili nzima la viongozi ambao wanachapa kazi?
Mwitireri ambaye ni jirani yangu, mimi niko milima mitatu.
Lazarus, unajua Yesu alimuita mara nne.
Swali langu
Lazaro upo?
nipo swali langu
Haya, Lazarus, ni kana kwamba unazungumza sikusikii, ukinipa kipaza sauti mwelekezi wangu nimsikie Lazarus.
sijapotea.
Sasa zungumza nasi Lazarus.
Sawa, Komoro Turi.
Aha.
Ndio swali langu kwa mheshimiwa.
Mhm.
Swali langu kwa mheshimiwa.
Naam.
Halo.
Nakusikia vizuri sana Lazaro.
Halo.
Lazaro, mimi nakusikia. Uliza. Haya, Lazaro yupo, hajaondoka. Sasa mheshimiwa, kabla hajauliza swali hilo, huyo Lazaro kutoka kwenye kaunti ya Nakuru, eneo la Molo kule ni Turi Farmers, kuna swala hili la uchaguzi ambao unasubiriwa kwa hamu na gamu wa Ol Kalou. Juzi rais upande wa serikali umesema kwamba Rigathi Gachagua amepeleka wahuni kule. Rigathi Gachagua amesema wahuni wamepelekwa na serikali. Mnasimamia wapi kuhusu swala hili nzima la wahuni? Goons.
Unajua, mwanzo niseme serikali ama the government ndo iko na ama inafaa kuwajibika kwenye maswala ya security ya Wakenya, kwenye maswala ya labda kama sheria imevunjwa, manake kama ni ODPP ambao wanapeleka kesi kotini, kama ni the National Police sector, kama ni upande wa CS wa Interior, wenyewe ndo wana nguvu. Kwa hivyo mimi nashangaa wakisema ya kwamba wahuni wameletwa. Wahuni wako wapi? Wawakamate, wawapeleke kotini, wawaonyeshane. Manake tunajua ya kwamba kama kuna mtu ambaye ana uwajibikaji zaidi ya mtu yeyote ni serikali ya Kenya, the government of the day. Wao ndio wanafaa waonyeshe basi wahuni wako wapi, wawashike, wawapeleke. Na tumeona mtindo wa serikali jamani, tumeona ya kwamba hao ndio wanatembea na wahuni. Tumeona ya kwamba sasa hivi tunavyozungumza kuna kijana ambaye ameweza kuuawa na inasemekana ya kwamba allegedly ameuawa in close proximity na PS ambaye ni wa youth. Kwa hivyo tuseme ya kwamba nadhani haya maswala si maswala ambayo tunaweza hata kuongelelea zaidi, manake kwa uwazi kabisa serikali it's in the business, the government is in the business of hiring goons to destabilize the political landscape in Kenya.
Ila upande ule wakati wa Mbeere kuna watu walisema kwamba nyinyi upande wa upinzani hata nyinyi mlikuwa na wahuni. Ila niulize, ikiwa swala hili la wahuni halitatekwa, wengi wanasema kwamba nchi itaporomoka.
Upande wenu ni lipi ambalo mnastahili kufanya kuhakikisha kwamba wahuni hawapatikani hasa kwenye uchaguzi huu ambao unasubiriwa sana?
Fredrick, wajua nishasema ya kwamba serikali ndio iko na uwajibikaji. It is a government that has a responsibility to protect Kenyan citizens. Wajua, na hawawezi kabisa kupotelea huo uwajibikaji ama kazi ambayo wanafaa kufanya. Maanake sisi tutafanya nini? Sisi ni wananchi wa kawaida, Fredrick. Tutafanya nini kama wahuni wameletwa na opposition, washikwe, wakamatwe, wapelekwe kotini? Haujawaona kwenye mahakama, maanake wahuni wenyewe wameletwa na serikali, maanake wanataka kuona ni vipi wanaweza kuleta vurugu ili kina mama wasitokee kwenye uchaguzi kupiga kura. Pale mbele tuliona ya kwamba hata kuna CS ambaye alikuwa ametajwa ya kwamba alifiatua risasi kwenye polling station. Waziri ni waziri wa serikali. Pale Malava tuliona ya kwamba ule opponent wa UDA candidate pia alikuwa amevamiwa. Kwa hivyo nadhani kabisa isiwe ya kwamba tunataka kukuwa na psychological warfare kwenye haya mambo. Serikali ina wajibikaji, it is their responsibility, it is up to them to do their job. Sisi kama upinzani, kazi ambayo tunaweza kufanya ni haya maneno yakitokea, tunawa waarifu wa Kenya na wananchi wa kawaida kile ambacho ambaye ako na the sword ambayo alipewa, alichukua oath na pia akashika sword ya kwamba he will protect Kenyans if it comes to that. Lakini tumeona ya kwamba manake wanataka kufanya mchezo wa paka na panya, wanataka kusema ya kwamba ni opposition. Hakuna wakati ambapo opposition ama opposition leaders yeyote ambaye anafaa kukuwa ndiye anakinga wa Kenya ama anahakikisha kwamba kuna usalama wa kutosha kwenye nchi ya Kenya.
Njeri Maina ni kiongozi kijana, wakili ambaye amewatetea hata vijana ambao walikuwa wamekamatwa kamatwa mwaka 2024 na mwaka jana kwenye maandamano ya kizazi kipya. Anazungumza nasi kutoka moja kwa moja kutoka Marekani. Amekuwa kiongozi ambaye ametajwa na Infotrack, baadhi ya viongozi ambao amefanya vizuri sana. Shukran sana Njeri Maina kwa kuzungumza nasi jioni ya leo. Tulimtarajia Babu Owino, ila alikuwa na kesi kule kwenye eneo la Kajiado ambako alikuwa anamtetea mtetezi wa haki za kibinadamu Bob Njagi ambaye amewachiliwa jioni ya leo. Shukran sana wewe mtazamaji wetu ambaye umetutazama jioni ya leo. Shukran za dhati wewe ambaye umeingia kwenye mitandao ukiwa pale nyumbani. Nyinyi ni watu wa maana sana. Nikuache, lakini taarifa zetu zinaendelea mwendo wa saa 3 leo usiku. Naitwa Frederick Mwitiriri. Usiku mwema.